Sasa na kitu hapa umekosea. Mbona umeniwekea marks kidogo kwa composition yangu?
Wewe, nimekuwekea marks inalingana na vile umeandika msemo yako hapa, composition yako, eh?
Sasa hii composition si tumeandika kuhusu grandmother, shosho yangu?
Kwa sababu nimekuambia uandike composition about your grandmother, ndio maana unaandika vile unataka.
Hapana, sio hivyo. Mimi na wewe nani ndo anajua shosho yangu?
Sasa kama unajua shosho yako kuniliko, ndio maana unafaa kuandika kwa karatasi vile unataka.
Sio hivyo mwalimu, twende polepole, sikiza. Hujasoma hiyo composition vizuri, umetumia marking scheme. Mimi nikwambianga shosho yangu anauza mboga, unaniwekea wrong, unasema nimeanguka. Kwani wewe uko na biashara ingine unajua shosho yangu anauza?
Wewe unataka kunifundisha kazi ya walimu? Sisi walimu tunaangalia mambo mingi sana.
Sasa juu tunaangalia mambo mengi ndo ukose. Kubali umekosea. Mimi ndo nakaa na shosho yangu, na nikikuandikia stori ya shosho yangu, hiyo ndo ukweli. Huwezi nipea wrong. Hiyo composition ungeandika 50 over 50 kwa sababu ni stori yangu na shosho yangu. Sasa kama hautarekebisha, nakuja na shosho yangu hapa kwa hii shule, aone hiyo story, alafu asikize hiyo story yenye wewe unasema. Haiwezekani, hauwezi mpea composition ya story ya shosho yangu alafu nataka ikuwe story yako. Ungesema story ya shule ama story ya mwalimu mkuu, lakini story ya shosho yangu ni mimi najua. Sasa we teacher, rekebisha hiyo karatasi, andika 50 over 50.
Wewe nakwambia hivi, hii ni shule ambayo iko na misingi. Hatutafanya vile wewe unataka, eh?
Excuse me, teacher, may I go to the toilet?
Go.
Sa mwalimu, tutaamua je kwa sababu hujaniambia msimamo yako?
Mimi nimekuambia hivi,
Yes.
kama hatujakubaliana, kwa hiyo nimekupea, nenda nyumbani ukamlete shosho.